Miongoni mwa vitu ambavyo sisi Spotlight hatuwezi kuvifanya ni kuacha story ibaki nusu nusu, na maelekezo yako nimeyapokea kutafuta management ya Mushizo, lakini kitu kizuri sijampata manager, nimempata Mushizo mwenyewe, na hiki ndo ambacho anatuambia kuhusu mchongo mzima.
Cha msingi ni watu tu kujua ukweli. Huyo ni mtu tu mwingine ambaye alikuwa anajiita jina kama hilo ambaye anaishi huko kusini huko. Kwa hiyo sio mimi. Kwa hiyo watu wamefananisha tu majina. Yeah.
So na baada ya kutokea ni kitu gani kili happen kwa upande wako?
Mimi sikupanic wala nini. Mimi na timu yangu tulifuatilia na ndio hivyo ikawa hivyo, tukajua ukweli, na huyo mtu ambaye amehusika ameshachukuliwa sheria kama hivyo. Kwa hiyo ni majina tu, ni huyo mtu tu, tuseme ni shabiki alikuwa anajiita hivyo, lakini yupo huko kijijini.
Okay.
Yes, sema ni taarifa jinsi ilivyofikishwa ndio ilikosewa.
Na unavyozungumzia majina, ni majina gani? Majina yako mwenyewe ya kazi au ni jina hili la kisanii?
La kisanii sio majina ya kazi, na kisanii.
Okay. Na jitihada zozote za wewe kumcheki shabiki yako ambaye ametumia jina lako?
Namchekiji sana na akashachukuliwa sheria.
Okay. Sawa sawa. So pia nimeona pia hii taarifa imekuja na wewe kutangaza kuleta project mpya. Ilikuwa ni kwenye plani kuja na project mpya au umeamua kuitumia na wewe kama faida ya kibiashara?
Hiyo hapana, hiyo plani ilikuwepo kwa sababu mimi nilikuwa na ratiba zangu za kutoa nyimbo. Kwa hiyo hayo mambo yanapokuja kama hivyo, mimi hayawezi akafanya nikastopisha kazi zangu zisiendelee kwa sababu ya kitu ambacho hakinihusu na ni mtu mwingine kabisa. Sema ni chombo tu cha habari kimenikosea sana kwa kufikisha taarifa kwa hivyo, kwa sababu mtu alikuwa na jina lake, wangemwandika tu jina lake kwamba nani nani, si unajua, kuliko kuandika jina ambalo wao walidhani ni kama content, ili mradi wao wapate sijui followers, sijui wapate sijui content. Kiukweli iliniumiza sana, lakini hiyo ni plani yangu na hiyo sisi ni plani yetu ambayo ilikuwepo ya kutoa nyimbo. Kwa hiyo sisi hatutoi kwa sababu ya nini? Sisi tunaendelea na ratiba zetu kama kawaida, na mashabiki zetu waondoe hofu, kazi zinakuja kama kawaida. Yes.
Spotlight.